Zanzibar. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amesema balozi za Tanzania nchi za nje zinapaswa kuongeza kasi ya utekelezaji wa sera ya diplomasia ya kiuchumi ili Tanzania izidi kuendelea kuimarisha uchumi wake. Tupate taarifa zaidi.
Dr. Shein alimweleza balozi mpya wa Tanzania nchini Uingereza, Mheshimiwa Asha Rose Migiro, ambaye amefika ofisini kwake Ikulu kumwaga, kuwa balozi za Tanzania nchi za nje zimekuwa zikifanya kazi nzuri kuitangaza Tanzania na hivyo kuchangia katika kuimarisha uchumi na biashara ikiwemo ya utalii nchini. Amefafanua kuwa nchi hiyo ina ushawishi mkubwa ulimwenguni, hivyo kuendelea kuwa rafiki na Tanzania ni jambo la kujivunia na la kuenziwa. Rais wa Zanzibar amemwambia Balozi Migiro kuwa kwa mwaka jana Uingereza ilikuwa nchi ya tatu kwa idadi kubwa ya watalii walioitembelea Zanzibar, hivyo nchi muhimu katika biashara ya utalii kwa Tanzania. Dr. Shein amefafanua kuwa sekta ya utalii hivi sasa inachangia asilimia 27 ya pato la taifa la Zanzibar, huku sekta hiyo ikichangia asilimia 80 ya fedha za kigeni. Aidha, amesema kuimarika kwa sekta hiyo inatokana na jitihada mbalimbali zikiwemo za balozi za Tanzania nchi za nje kuitangaza Zanzibar na kuongeza kuwa Zanzibar hivi sasa inapokea wastani wa watalii 300,000 kwa mwaka kutoka watalii 170,000 kwa mwaka 2010. Kwa mwelekeo huo, Dr. Shein amebainisha kuwa Zanzibar inatarajia kulifikia lengo la kupokea watalii 500,000 kwa mwaka ifikapo mwaka 2020 kama dira ya Zanzibar ya 2020 inavyoelekeza. Dr. Shein ametumia fursa hiyo kumpongeza Balozi Migiro kwa kuteuliwa na Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli kushika wadhifa huo ambao ameeleza kuwa ni heshima kubwa na kwa mtu mwenye uwezo kama yeye Dr. Migiro. Naye Balozi Migiro ameishukuru serikali na uongozi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuendelea kumwamini kwa kumkabidhi majukumu hayo muhimu. Asha Haji, ZBC.